Hii movie bwana inaanzia hapa majira ya usiku, na huyu bidada aliyelala hapa anaitwa Bella. Wakati hapa akiwa amelala, ghafla anatokea huyu mwamba hapa, alafu anaonekana akiwa anataka kumbaka. Ghafla Bella anashtuka na kuanza kumtishia kisu huyu mwamba. Mara kidogo anaingia mama yake Bella humu ndani. Huyu mama anaitwa Stella, na hapa tunagundua kwamba huyu mwamba alikuwa ni kibenteni wa mama yake Bella, na hivyo bwana mwamba alikuwa anataka kula kuku na mayai yake bwana. Basi bwana, baada ya mwamba kujibu utumbo, mama yake Bella anaamua kumpiga na kumfukuza humu ndani. Na baada ya mshikaji kuondoka, timbwili linakuwa limebakia kati ya Bella na mama yake huku nyuma. Mama anakuja anamuuliza mwanaye, bwana, vipi uko sawa? Nikuulize wewe, maana mimi naweza kujijali mwenyewe tu. Kuna tatizo gani kwani? Yaani hata mara moja haukuwahi kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Hivi unajua hata baba yangu alipo, au kazi yako kubadilisha wanaume tu kila siku humu ndani? Mbona unanitukana Bella? Au hujui kama mimi ni mama yako? Yaani mpaka hii leo mimi simjui baba yangu. Yaani naishi maisha sio kama watoto wenzangu wanavyoishi. Yaani nimepata mama asiyejali kabisa. Muda huu Bella alikuwa anamlaumu mama yake huku akiwa analia bwana. Basi bi mkubwa na yeye akawa hana cha kujibu, akajikuta naye anabaki analia tu. Baada ya hapo tunahamia huu upande mwingine hapa. Huyu mshikaji anaitwa Steve, na hapa anaishi na rafiki yake bwana. Huyu rafiki yake anaitwa Marvin. Wakati asubuhi Marvin anajiandaa kwenda zake kazini, Steve yeye alikuwa analalamika tu hapa. Na ishu yake kubwa alikuwa analalamika kwamba hadi sasa hivi hajapata kazi na mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wake yani. Lakini mchizi wake anaamua kumtuliza na kumpa moyo kwamba asijali, ipo siku kila kitu kitakuwa poa tu. Na huku kwa kina Bella, leo hii Bella anamletea mama yake matokeo, lakini matokeo yake alikuwa amefeli sana yani. Alafu mama anapomuuliza Bella kwa nini amefeli, basi hichi kitoto kinajibu utopolo bwana. Yaani kwa matokeo haya alafu unataka uende ukasome nje kweli mwanangu? Yaani we mama unasema matokeo yangu tu, lakini ulipokuwa kama mimi haukuwahi kupata hata maksi kama hizo. Mama baada ya kuambiwa hivyo anakasirika na kumchapa Bella kibao. Basi mida ya baadaye hapa mamake Bella anampatia taarifa Bella kwamba amemtafutia mwalimu na huyo mwalimu atakuwa akimfundisha hapa hapa nyumbani. Bella baada ya kusikia hivyo anakasirika na anakataa kabisa. Yaani mama, hizo ni gharama za bure kabisa unaingia. Mimi sihitaji mwalimu kabisa. Lakini mamake Bella anaendelea na mkazo kwamba mimi nimeshafanya maamuzi na huyo mwalimu atakuja kukufundisha tu hapa. Na huku upande kwa kina Steve tunamwona mida hii Marvin akiwa anarudi nyumbani bwana. Na hapa leo alipofika nyumbani anampatia taarifa Steve kwamba amefanikiwa kupata kazi na hii kazi anatakiwa akaifanye Steve. Kuna bosi wangu anatafuta mwalimu wa kumfundisha mtoto wake, kwa maana anataka binti yake afaulu na aende akasome nje ya nchi. Steve baada ya kusikia hivyo anafurahi sana yani, na anamshukuru mshikaji wake. Halafu anamuuliza bwana, wanalipa kiasi gani hiyo kazi? Marvin anamjibu Steve na kumwambia kwamba mshahara wake ni naira 200,000, lakini endapo mwanae atafaulu basi utapatiwa na bonus. Steve baada ya kusikia hivyo anamwambia mshikaji wake kwamba huyo mtoto akashafaulu tayari, kinachotakiwa mimi ni kuanza kazi tu. Basi leo ile siku inawadia, na hapa tunamwona Steve amefika kwa kina Bella bwana. Kumbe wewe mwanafunzi ambaye Steve anatakiwa aende kumfundisha ni Bella. Basi mwamba alipofika hapa akiwa amekaa kwenye kiti, tunamwona Bella ameanza kummezea mate mshikaji bwana. Basi baada ya muda utambulisho nao kaanza. Huyu ni Steve, ndio yule mwalimu wako nilokuambia nakutafutia aje akufundishe. Mama, hukutakiwa kutafuta mwalimu, hapo unaongeza gharama tu. Sasa utaweza vipi kufaulu mitihani yako ijayo? Mimi nimeshakutafutia mwalimu na nimeshafanya maamuzi tayari. Alafu mama anainuka anasepa, na hapa anamwacha Steve akiwa amekaa na Bella kwenye kiti. Basi walipobaki hapa, Bella tunamuona kabisa ameanza mawindo ya kumwinda Steve hapa. Na baada ya muda tunaona masomo yameanza. Na hapa leo tunajifunza umuhimu wa mtaji. Mtaji siku zote huwa unaongeza ufanisi. Mwamba alikuwa anamfundisha bidada, lakini Bella alikuwa kakosa umakini kabisa. Na hapa Steve kila alikuwa akimfundisha Bella, basi Bella yeye alikuwa anajibebisha tu kwa mshikaji. Na hapa mtoto wa kike anaanza kumuuliza Steve, kwani mama yangu anakulipa kiasi gani? Mwamba naye akamjibu mtoto wa kike kwamba swala la malipo nitadiskasi na mama yako. Wewe hapa unatakiwa kuzingatia masomo tu. Naweza nikakulipa hiyo pesa, halafu ukawa unakuja hapa tupige story tu badala ya kuja kunifundisha. Mimi nipo hapa kwa kukusaidia wewe ufaulu tu na sio vinginevyo. Basi Steve akamchomolea Bella bwana. Basi Bella alipomwona Steve hamuelewi, anainuka na anasepa. Na hapa leo siku inayofuata Steve anaingia kibaruani kama kawaida yake bwana, na Bella kama kawaida yake pia hana time na masomo kabisa. Na hapa Steve anamwambia kwamba unahitajika uweke umakini kwenye masomo, lakini mtoto wa kike naye anamwambia Steve kwamba mimi sivutiwi na masomo kabisa, bali mimi navutiwa na wewe tu. Hivi unadhani mimi nakuja hapa kila siku kuja kufuata masomo? Mimi nakuja kukufuata wewe.
Wewe tu hapa. Lakini Steve aliendelea na msimamo wake, bwana, mimi nimekuja hapa kwa kazi moja tu, na mimi pia siwezi kuwa na wewe. Kwanza wewe ni mtoto mdogo sana, hata miaka 18 hujafika, kwa hiyo usitarajie mimi kuwa na wewe hata siku moja. Mwamba akajikaza na akamchomolea mtoto wa kike bwana. Basi muda huo huo wakati wanaendelea na majibizano hapa, mara bi mkubwa anarudi nyumbani sasa, na alipoingia ndani Louis amerudi na zawadi, akachukua biskuti akampatia Bella, na halafu kwenye mkoba wake anatoa saa na kumkabidhi Steve bwana. Basi Steve baada ya kupewa ile saa ya gharama akafurahi sana yani. Lakini kwa upande wa Bella hakufurahishwa kabisa na kile kitendo alichokifanya mama yake, na Bella hakuunga kabisa yani. Na baadaye bwana Bella akiwa amekaa na mama yake, wakati wanapiga stori zao, tunamwona Bella anampa onyo mama yake kwamba sihitaji ukae karibu na Steve, yani ukae naye mbali kabisa. Bi mkubwa anamwambia Bella kwamba wewe yule ni mwalimu wako, wewe unachotakiwa kuzingatia kwake ni masomo na sio mambo mengine. Bella alipomaliza kumchimba biti mama yake, basi akainuka na akaondoka zake bwana. Na leo tena Steve anaingia mzigoni kama kawaida, lakini wakati Steve anafundisha, Bella alikuwa amelala kabisa. Na Steve alivyoamua kumwamsha Bella, Bella akazidi kumchana kwamba mimi sihitaji mambo ya masomo, haya masomo yananiboa kabisa. Steve akajitahidi kumwambia Bella kwamba hii nafasi uliokuwa na wewe kuna wenzako wanaitafuta lakini wanashindwa kuipata, lakini wewe umeipata unashindwa kuitumia vizuri yani. Basi Bella baada ya kuambiwa hivyo, nako kakawa kanazidi kutoa shombo bwana kwa mshikaji. Basi hapa wakati wanatoleana maneno bwana, mara mama yake Bella akawa anatoka ndani, na hapa leo anakuja na zawadi nyingine bwana, na anamkabidhi Steve. Basi Bella baada ya kuona kile kitendo cha Steve kupewa zawadi anakasirika, alafu anasepa bwana. Na hapa siku nyingine tunamuona Steve akiwa amefika kwa kina Bella. Alipofika hapa bwana hakumkuta Bella, Bella alikuwa ametoka, hivyo akawa amebaki yeye na mama yake Bella tu hapa. Basi bi mkubwa baada ya kumwona Steve amekaa pale, ikabidi amsogelee zero distance bwana, na bi mkubwa akawa anamtongoza bwana mzee baba kama vipi amkubalie bwana. Kipindi bi mkubwa amemsogelea Steve ile zero distance, muda huo huo Bella naye akawa anaingia ndani. Basi Bella alipomkuta mama yake na Steve hapo kwenye chafupozi, akakasirika na akapita moja kwa moja kwenda zake ndani bwana. Basi mwamba alipobaki pale akaona bi mkubwa anamsumbua, na ikabidi kama vipi asepe. Na huku nyuma bwana ugomvi ukabaki baina ya Bella na mama yake bwana. Na Bella alishindwa kabisa kukubaliana na mama yake. Na hapa leo anamchana bi mkubwa wake kwamba mimi Steve nampenda na sihitaji kabisa nikuone upo karibu naye yani. Bi mkubwa naye akamkatisha tamaa kabisa mtoto wake kwamba watu kama Steve hauna hazi kabisa kuwa nao. Mtu kama Steve anatakiwa awe na mtu kama mimi. Wewe atakuumiza tu ule afa aondoke zake. Hebu niachie mimi yule. Lakini Bella licha ya yote hayo alishindwa kabisa kukubaliana na mama yake yani. Yaani hii ni aibu kabisa mama unayoifanya. Bella alikuwa anamwambia mama yake huku akiwa amekasirika. Na huku upande mwingine leo Steve akaona kama vipi amsimulie rafiki yake Melvin. Yaani sielewi kabisa. Na hisi naenda kuipoteza kazi yangu yani. Maana hapa kama nitamkubalia ule mtoto, basi ule mama lazima atanifukuza kazi tu. Na kama nikimkubalia mama, yule dogo ndo hataki kabisa nimfundishe. Unafikiri nitafanya vipi hii kazi? Lakini mshikaji akawa anamshauri rafiki yake kwamba yeye apige kazi na hayo mambo achane nayo kabisa. Yeye afanye kazi na itakapofika mwisho wa mwezi achukue kibunda alafu asepe. Basi leo Steve akawa karudi kumfundisha Bella kama kawaida. Lakini mwanadada bado anaendelea na mgomo baridi wake bwana. Yaani azingatii kabisa masomo hapa. Na akaanza kumwambia Steve bwana, mimi sihitaji kabisa masomo, mimi nakuhitaji wewe. Au unataka na mimi nikuletee zawadi ndio utanielewa? Basi mwamba akawa anazidi kumchomolea mtoto wa kike. Na mtoto wa kike alipoona mambo yanazidi kuwa mengi, ikabidi amwambie Steve kwamba kama wewe hutaki kunielewa mimi na mimi basi sitaki kufundishwa na wewe bwana. Basi Steve alipoona mazonge yanazidi kuwa mengi, ikabidi akasirike na abebe vitu vyake kama vipi asepe. Na siku nyingine inayofuata bwana, mzee baba anaingia kazini kama kawaida. Lakini leo bidada mgomo wake ulikuwa umezidi bwana. Steve alipofika hapa alikuwa anamsubiria ukumbini, lakini bidada alikuwa amejifungia ndani na akagoma kutoka kabisa. Mwamba alisubiri sana yani, kuanzia asubuhi mpaka saa 11 mtoto wa kike ndo anatoka ndani. Alipotoka hapa alimkuta Steve kalala, na hapa anamwamsha mwamba alafu anamletea pozi sizo kabisa. Mwamba alipoona vile akakasirika, ikabidi abebe vitu vyake asepe bwana, maana muda ulikuwa ushatembea sana yani. Basi Steve hakuchoka na wala hakukata tamaa bwana. Siku inayofuatia akatimba tena kwa kina Bella, na leo alivyofika Bella akawa anaendelea na ule mgomo wake wa kujifungia ndani. Mwamba akaona kama vipi leo isiwe tabu, ikabidi Mbie huko huko rumu bwana. Alipofika rumu bwana, akamkamata mtoto wa kike na akampiga busu kwa nguvu. Basi Bella akazidi kuchanganyikiwa, akashangaa sana yani, maana kile kitendo alikuwa hajakitarajia. Alipomaliza naye akamwambia, sasa ushashinda, nenda kamwambie mama yako kwamba leo nimekupiga busu lako la kwanza, na hivyo basi ushashinda na umenipata, twende basi ukasome. Alafu mwamba akasepa. Mtoto wa kike leo anakuja nje amepoa sana na hayuko sawa kabisa. Steve alivyoona vile naye ikawa hayuko sawa kabisa yani. Ikabidi amwombe msamaha mtoto wa kike na akashindwa hata kumfundisha siku hiyo, akasepa. Na hapa ilikuwa mida ya night fulani hivi, na leo tunamwona bi mkubwa akiwa na yule kibenteni wake wakiwa wanarudi hapa, alafu wote walikuwa wameutwika ile mbaya yani. Baada ya kuingia ndani wanalala bwana. Na hapa asubuhi na mapema Steve leo anatimba kwa kina Bella ili aende akapige kazi zake kama kawaida. Wakati amefika hapa anamsubiria, kumbe ndani Bella bwana aliamua kuchukua vidonge na kumeza kama vipi ajizime moja kwa moja. Lakini Steve baada ya kusubiri sana, yeye akawa anadhani kwamba Bella anaendelea na mgomo wake tu. Ikabidi tena aende mpaka ndani amfate. Baada ya kumgongea sana akaona mlango haufunguliwi, ikabidi azame ndani. Alipofika ndani akashangaa kumuona Bella amedondoka na amepoteza network bwana. Ikabidi amchukue mtoto wa kike mpaka ukumbini, na hapo akaenda kwa mama yake Bella kama vipi amwamshe waweze kumsaidia Bella wampeleke hospitali. Lakini alipofika kule bi mkubwa alikuwa kalala. Baada ya kugonga sana kuona mlango haufunguliwi, mwamba akaona kama vipi azame ndani. Alipofika ndani akamkuta bi mkubwa amelala na kibenteni chake bwana, na mpaka sasa hivi hajaamka baada ya ule ubaya ubwela wa jana bwana. Basi Steve baada ya kuona vile ikabidi arudi ukumbini na ampigie simu mshikaji wake Melvin bwana. Melvin akamwambia, we kama vipi mchukue na umpeleke hospitali. Basi Steve anamchukua Bella na kwenda naye hospitali. Na hapa mida ya baadaye tunamwona bi mkubwa ameamka anaagana na kibenteni chake. Ilipofika mpaka usiku, baada ya kuona Bella hajarudi, bi mkubwa akaanza kumtafuta mtoto wake. Kila akimvutia waya ilikuwa simu haipatikani. Hivyo baada ya kumtafuta sana na kushindwa kumpata, ikabidi amtafute shoga yake aje kumsaidia bwana. Alipofika hapa akabidi amwambie shoga yake kwamba kama vipi ampeleke polisi ili aende akatoe taarifa. Lakini ule shoga yake akamwambia, bwana, saizi ni mapema sana kwenda polisi, kwani hapa nyumbani hakuna mtu ambaye huwa anakuja. Ndipo mama yake Bella akakumbuka kwamba hapa nyumbani huwa anakuja Steve. Basi akachukua simu na kuanza kumpigia Steve bwana. Steve ikabidi ampatie taarifa kwamba nilivyokuja hapo nyumbani nilimkuta Bella hayupo katika hali nzuri, hivyo nikaona bora nimwaishe hospitali. Mama japo alifoka na kusema itakuwaje umpeleke mwanangu hospitali bila kuniambia. Steve alimwambia mimi nilikuja ndani nikakukuta umelala, hivyo basi nikaona nimwaishe tu. Basi na huko hospitali tunamwona Bella anapata fahamu sasa. Na baada ya kupata fahamu, Steve akaona huu ndo muda mzuri wa kumwomba msamaha Bella, maana yeye alihisi kwa kile kitendo ambacho alimfanyia ndio maana Bella aliamua kuchukua maamuzi yale. Lakini hapa Steve alipomwomba msamaha Bella, Bella alimjibu Steve kwa busu bwana, na wote wakajikuta wanaanza kucheka na kufurahi. Baada ya muda kidogo, bi mkubwa anaingia hospitali yeye pamoja na shoga yake, na anapofika hapa anamuuliza Bella, hivi kwa nini umefanya hivi mwanangu? Bella anaanza kumlalamikia mama yake kwamba yani mimi nimechoka, kila siku naulizia kuhusu baba yangu lakini haujali kabisa. Mama ikabidi amuulize Bella, ina maana umefanya hivi vyote kwa sababu ya baba yako tu? Basi itabidi leo nikwambie ukweli. Hivyo bi mkubwa hapa anaamua kumchana Bella na kumwambia kwamba yeye kipindi yupo msichana baba yake alimbaka na kumsababishia ujauzito. Hivyo basi alihangaika kulea ule ujauzito mpaka akajifungua na akaamua kumlea mtoto wake mwenyewe. Basi Bella baada ya kusikia kwamba mama yake alibaka na ndipo akaja kupata ujauzito wake, akajikuta ni mtu mwenye huzuni na kuhisi kwamba alikuwa anamkosea sana mama yake. Bi mkubwa alikuwa anaongea kwa uchungu sana hapa, na Bella baada ya kusikia yoyote anakuja kugundua kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamlaumu mama yake bure kabisa, na hivyo anaamua kumuomba msamaha mama yake kwa mambo yote ambayo alimfanyia bwana. Basi mama anakumbatiana na mwanaye na upendo unarejea kama zamani. Na baada ya hapo tunaona Bella ameruhusiwa na kurudi nyumbani. Na leo hapa Steve anakuwa amemkubalia Bella, na leo hapa Steve anaona kama vipi amkubalie Bella, na sasa rasmi wanaingia katika mahusiano bwana. Muda huu wote ulikuwa nami Ash King hapa, na hii ni recap ya movie ya The New Girl Next Class. Naomba pia nikukumbushe kwamba support yako ni muhimu sana, hivyo usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Golden Recap na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu zote kipindi tunapozitupia hapa. Na unaweza ukatuachia maoni yako kwenye comment hapo chini na ulike na kushare video zetu na watu wengine.